Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema na uwezo wa kujifunza jambo hili. Leo tuna topic inasema Roho Mtakatifu anakuonya juu ya mahusiano haya matano, lazima uyaepuke haraka. Roho Mtakatifu anakuonya juu ya haya mahusiano matano, ni lazima uyaepuke haraka. Wengi hatumtii Roho Mtakatifu, hatumsikilizi, hatumpi nafasi. Ndo maana wengi hatutembei katika misingi ya kimungu, lakini pia ni rahisi sana kuvutia watu wasio sahihi na kuja kuumia baadaye. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso 4:30, maandiko anasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 16 mpaka 18, anakwambia usitweze unabii lakini usimzime Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaada ambao amekuja kwenye maisha. Ni mtu hata kama haonekani kwa macho, lakini anaweza kuhisi, anaweza kusema, anaweza kuonya, anaweza kutembea, anaweza kuzungumza, anaweza kukuongoza, anaweza kukufundisha, anaweza kusema na kuongea. Sasa ni vitu vingi Roho Mtakatifu anafanya. Kwa hiyo kuna wakati atakuonya juu ya mahusiano ulionayo. Anaweza kukuonya juu ya ndugu, juu ya jamaa, juu ya rafiki, juu ya mahusiano fulani ya kimapenzi. Lakini kwa sababu wengi hatujui, hatufahamu, tunazidi kumhuzunisha na kumkataa. Anaweza kukuonya kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia ishara mbalimbali, mazingira mbalimbali, vitu mbalimbali, hata kwenye neno. Sasa ni mahusiano gani hayo anayotuonya? Cha kwanza au mahusiano ya kwanza, the gospel au wambea. Hao ni watu ambao Roho Mtakatifu huwa hapendi ukaribiane nao. Kwa nini anasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Yeremia 12:6 anakwambia hata ndugu zako wanakufanyia mambo ya hiana, hata usiwaamini, maana hata wakijifanya wanafurahi, kumbe hawakufurahii. Kusoma kile kitabu cha Zaburi 1:1 mpaka 6 anakwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kupita barazani pa wenye mizaa, wala njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Ina maana kufata neno na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini watu wengi huwa hawasikii, watu wengi huwa hawazingatii hilo. Bado upo na watu wa mbea, bado upo na watu ambao ni wasengenyaji. Sasa hao Mungu huwa hataki na Roho Mtakatifu hataki ukae nao wala uwasogelee. Ndio maana ataanza kukuonya juu ya wale watu kama unatembea nao vizuri. Lakini kama haujajua, haujaona kwenye ndoto au haujui tafsiri au hujatambua, basi jua alafu chukua hatua. Lakini cha pili ambacho Roho Mtakatifu anakuonya nacho au ambao anakuonya nao, the sinful, watenda dhambi. Maandiko anasema kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza, kati ya wanaoamini na wasioamini, kati ya hekalu la Mungu na Beliali, kati ya watenda dhambi na watakatifu? Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 20. Lakini pia maandiko anasema kwenye kitabu cha Yeremia 15:19 mpaka 21 anasema ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu ndipo utakapokuwa kinywa chake. Anakwambia watakurudia, lakini wewe hutowarudia wao. Ndipo atakapokufanya sasa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hao, hata wakipigana na wewe hapo ndipo hawatakushinda, kwa sababu Mungu atakuwepo ili akuokoe. Lakini tatu, the negative, watu wanaokatisha au wanaoongea mambo hasi, wao hawalengi vitu chanya. Kila unachokipanga wao wanaona negative tu. Ukisema nataka kuhubiri Injili, anakwambia hivi hautoweza, mbona hao walishindwa. Ukitaka kusema nataka kuanzisha biashara, anakwambia hautoweza, mbona huyo alishindwa, wewe uko hivi, una laana hizi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakupa negative thoughts. Sasa mtu yule Atakuharibu. Maandiko anasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, lakini umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Lakini pia maandiko anasema jihadharini na marafiki wanafiki, maana wengine wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni chui wanaotaka kukuangamiza. Kwa hiyo negative ni watu ambao asilimia kubwa wao wanaenda kinyume na kila mipango chanya ya kumtumikia Mungu, chanya ya kufanya mambo ya muhimu kwenye maisha. Lakini kitu cha nne au watu wanne ni distractors, watu wanaoweka vizuizi. Kuna safari ya maisha yako unataka kuianzisha, lakini watu watatokea kukudistract. Wanaweza kukuletea mawazo mabaya, wanaweza kukukatisha tamaa, wanaweza kukushambulia. Kuna wakati unataka kufanya kitu, unashangaa distractors zinakuja. Distractors wanaweza kuwa watu, vinaweza kuwa vitu. TV inaweza kuwa distractor. Mtu anaweza kuwa distractor. Kwa mfano, una marafiki ambao unataka mpango fulani kufanya, alafu wanakupoteza kwa kukuweka kwenye vitu vingine, kwa kukushauri vitu vingine nje kabisa na yale mapenzi ya Mungu. Wengi leo wana tatizo hilo, wengi leo wanakumbwa na hayo. Ndio maana wengi wanaingia kwenye madawa, wengi wanaingia kwenye uzinzi, wengi wanaingia kwenye ukahaba, kwa sababu walipata marafiki wanafiki ambao wamekuwa distractors kwenye maisha yao. Lakini tano na mwisho ni takers. Takers ni marafiki wanaochukua au watu wanaochukua tu, wao hakuna namna yoyote watakako kujenga. Kama ni ushauri, wao ni kushauriwa. Kama ni fedha, wanataka wasaidiwe tu. Kama yani hakuna mchango wowote wanaoweka kwenye maisha yako. Ni kweli unaweza kutoa, lazima utoe kinabii, utoe kwa akili, utoe kwa hekima. Si kila mtu au si kila kitu utatoa. Si kila mtu unaweza kumsaidia duniani, au si kila mtu utajitoa tu. Wakati mwingine utakuta wewe huna chochote na mwisho wa mwisho hauna msaada wote. Wengi wanapokuwa na watu wengi wa namna hiyo kwenye maisha yao, wengi wana be distracted, wengi ni kupoteza na kutengeneza hasara. Ni kweli unaweza kusaidia, lakini kwenye kusaidia Mungu ametuonyesha watu wa kusaidia, mfano yatima, wajane, wahitaji, wafungwa. Lakini kuna watu ambao ni marafiki, wao hawafanyi kazi, wao ni umbea, wao ni mambo yani ya kutaka kuchukua kila kitu. Oh, rafiki yangu, shoga yangu, nipe hiki. Oh, rafiki yangu, nipe hiki hiki. Yani wao ni kukunyonya, kukunyonya, kukunyonya. Ninunulie hiki, nisaidie hiki. Sasa watu wa hivyo ukizidi kuwaruhusu kwenye maisha yako, uta be frustrated, utafilisika. Kwa usijaribu kuulinda urafiki au undugu au urafiki au karibu ambao hauna faida kwenye maisha yako. Wa kusaidia wanajulikana. Sisemi wale watu wa karibu huwezi ukawasaidia, lakini Mungu akaonya kitu hichi kwamba unapotaka kusaidia, usaidie mtu ambaye unajua na kesho atakusaidia. Tafuta wale watu ambao hawana msaada kabisa, hapo ndipo utapata baraka. Lakini hii ya kuwapa watu ambao siku zote ambao unakuta na wao wangekuwa na uwezo lakini wanafanya uzembe, si kweli na si halali. Ndio maana maandiko anasema muda mwingine usijifiche na watu wa damu moja. Unaona, usijifiche nao, saidia hata wale ambao si wa damu yako, ambao hawana msaada. Naitwa Apostle Johannes John. Ukiweza kuongozwa na Roho Mtakatifu ukatambua haya, bila shaka utaweza kushinda giza na kutembea katika nuru na kushinda na kufanikiwa kirahisi duniani. Nawapenda. I love you. Thank you.